E bana, moja kati ya trending story zinazo trending kwa sasa hivi ni moja kati ya ngoma mpya ya Koffi Olomide pamoja na Diamond Platnumz. Tunasema new official video. Tuliona jinsi gani ambavyo kwenye trending story basi unakuta headline ni Diamond Platnumz, jinsi ambavyo yuko location anafanya vitu vyake pamoja na Koffi Olomide. E bana we, leo wanatugusishia kitu fire, kitu moto. Ile bana official video inaonekana itakuwa ni ngoma kali sana. Hiyo itakuwa ni remix ambayo itakuwa inamhusisha Diamond Platnumz ndani yake na Koffi Olomide. Ukisikia tu lile sound ambalo walikuwa wanalirekodi Diamond Platnumz pale studio kwake home kabisa, home laboratory yake, utaona jinsi gani ambavyo yuko proud kwanza lingoma la kwenda. Unaona moja kati ya ngoma ambayo ndani yake kutakuwa kuna moja kati ya chemistry ambayo sisi tulikuwa tumeimiss kwa muda mrefu. Diamond Platnumz anazidi kutupa alert, yani kwamba tukae mkao wa kula, tusubiri mambo mazuri kutoka kwake, tusubiri mkwaju mzuri, na kesho basi kuna mambo mengi ambayo yatakuwa wazi. Hatujajua kwamba wanatutangazia yule msanii mpya wa kiume ama itakuwa hanaongea lolote kuhusiana na Koffi Olomide, ama ndio siku ambayo ana release ile video. Unajua hii ngoma imekuwa kama imeharakishwa sana hii project, ama ndo tunasema kwamba ilikuwa ishaandaliwa, labda mambo yakazuia zuia haya ya corona, labda yamkini ikawa ndio sababu kwamba ngoma tayari ilikuwa iende mjini kitambo, lakini ikazuiwa na baadhi ya mambo. Ndio maana tumeona kwamba imekuwa ni haraka sana. Audio imemalizika, Koffi Olomide ameingia usiku wa kuamkia Jumamosi town, tumeona amefanya vitu vingi vya kitofauti, na mpaka sasa hivi wako location wanashuti sasa video ikiwa yani inakaribia kupamba moto. Sijui ndio inaachiwa kesho, maana Diamond Platnumz anatupa alert kweli, anatupasha matumbo joto. Sasa wasanii pia tofauti tofauti ambao wanapatikana kwenye lebo ya Wasafi Classic Baby nao pia wanashauku kuona hii the hit song kutoka kwa Koffi Olomide pamoja na bosi wao, tunamzungumzia Diamond Platnumz. Kwenye mapande ya mavazi basi kiukweli wameyapatia, tunasema hivyo kwa sababu Diamond Platnumz ametumia fursa, lakini tunajua Koffi Olomide ni mzee wa kodi zile unique tunasema yeah. Kiukweli huo ndio mtazamo wa official video ambayo itaachiwa kati ya chemistry ya Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide. Si tuko mkao wa kula, tunasubiri hilo lingoma li official video la kwenda mjini. Ni jinsi gani ambavyo litakuwa, ni utofauti gani ambao utatokea kati ya ngoma zote nyingi ambazo tuliwahi kuzisikia za Diamond Platnumz pamoja na chemistry za wasanii wengine wengi. Itakuwaje hii ya Koffi Olomide? Tusijisahaulishe mambo ambayo aliyafanya pamoja na mzee wa Inama. Tunamzungumzia Diamond Platnumz alivyofanya ile Ope remix, moja kati ya ngoma ambayo alifanya vizuri sana pamoja na Innoss'B, ile remix ikaenda ikaenda na mpaka sasa hivi bado inazidi kumpa heshima sana Diamond Platnumz. So we can see that Diamond Platnumz ni moja kati ya msanii ambaye kwenye masuala ya remix, alafu hizo chemistry za wazee wa mauno, wazee wa masebene, wazee wa bolingo, basi kama anaziendea alafu atazipatia sana, maana naye pia anajua kutumia fursa. Lakini cha muhimu hakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya YouTube na kutana notification ili uzidi kuhabarika upate updates nyingi katika YouTube channel hii hii ya Mwafrika. Lakini pia mimi ni Tatina wako Wania na nimekugongeshea hiyo story kuhusiana na jinsi ambavyo Koffi Olomide na Diamond Platnumz they about to kill it. Bana we, kesho nao pia ni siku na updates nyingine nyingi. Chao. E bana, moja kati ya trending story zinazo trending kwa sasa hivi ni moja kati ya ngoma mpya ya Koffi Olomide pamoja na Diamond Platnumz. Tunasema new official video. Tuliona jinsi gani ambavyo kwenye trending story basi unakuta headline ni Diamond Platnumz, jinsi ambavyo yuko location anafanya vitu vyake pamoja na Koffi Olomide. E bana we, leo wanatugusishia kitu fire, kitu moto. Ile bana official video inaonekana itakuwa ni ngoma kali sana. Hiyo itakuwa ni remix ambayo itakuwa inamhusisha Diamond Platnumz ndani yake na Koffi Olomide. Ukisikia tu lile sound ambalo walikuwa wanalirekodi Diamond Platnumz pale studio kwake home kabisa, home laboratory yake, utaona jinsi gani ambavyo yuko proud kwanza lingoma la kwenda. Unaona moja kati ya ngoma ambayo ndani yake kutakuwa kuna moja kati ya chemistry ambayo sisi tulikuwa tumeimiss kwa muda mrefu. Diamond Platnumz.